Hata swali moja Sulemani alishindwa kujibu,
And the Bible says there's no question which the king could not answer.
kwa sababu Sulemani alikuwa na hekima ya Mungu.
Because Solomon had the wisdom of God.
Lakini asubuhi ya leo tunaye aliyemzidi Sulemani,
But we have the more than Solomon before the
yule ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Jesus Christ.
Maswali, unajua kama umeokoka lazima hekima ionekane nyumbani kwako,
If you're born again, must be seen in your house.
nyumbani kwako. Haijalishi nyumba yako ina vyumba viwili, ina chumba kimoja, ina vyumba vitano, lakini hekima ya Mungu lazima ionekane hata kwenye nyumba unayoishi.
Amen. It doesn't matter how big.
We have a lot of things we wanted to see.
Tuna vitu vingi sana ambavyo tunataka kuona.
But in the Bible, I want to talk about somebody who wanted to see.
Lakini kwenye Biblia nataka niongelee na mtu mmoja tu aliyekuwa anataka kuona.
Hallelujah.
Amen.
In the Bible, we have the Queen of Sheba.
Katika Biblia, Malkia wa Sheba.
The Queen of Sheba heard about King Solomon.
Malkia wa Sheba alisikia kuhusu King Solomon, Mfalme Suleiman.
This queen was very rich,
Huyu malkia alikuwa ni tajiri sana.
but she heard about the King Solomon richness.
Na alisikia kuhusu utajiri wa Mfalme Suleiman.
She heard about the relationship which Solomon had with God.
Na pia alisikia kuhusu mahusiano mazuri aliyokuwa nayo Solomoni na Mungu.
She heard about the wisdom that had King Solomon.
Na alisikia kuhusu hekima ya Mfalme Suleiman.
And she said one day, I want to see.
Na akasema siku moja nataka kuona.
What does she wanted to see?
Je, alitaka kuona nini?
She wanted to see the wisdom.
Alitaka kuona hekima.
The wisdom must be seen.
Hekima lazima itizamwe.
Wisdom is not talkative words.
Hekima sio kitu cha kuongelewa tu.
Wisdom must be seen.
Hekima lazima ionekane.
I must see your wisdom and you must also see my wisdom.
Lazima nione hekima yako na wewe pia lazima uone hekima yako ndani.
When people come into this church, they must see our wisdom.
Watu wanapokuja ndani ya kanisa letu lazima waone hekima zetu.
Hallelujah.
Amen.
Wisdom does not mean having diploma and degrees and masters.
Na hekima haimaanishi kwamba wewe una elimu ya juu kama diploma au masters.
But the wisdom can be seen. The wisdom is the product of what you have.
Lakini hekima ni matunda au matokeo ya kile ulichonacho.
Wisdom cannot come from school.
Hekima haiwezi ikatoka darasani au shuleni.
But the wisdom is coming from the school of Christocracy or the school of the kingdom culture.
Hekima haitoki darasani, bali hekima inatokana na Kristokrasia au inatokana na ile maisha ya kimbingu.
The fear of God
Kwa hiyo kumcha Mungu
is the beginning of wisdom in our life.
ndio chanzo cha maarifa.
Fear of God is learned from the Word of God.
Kumcha Mungu unajifunza kwenye neno la Mungu.
It is only the Word of God which can bring the fear of God in you.
Ni neno la Mungu pekee ambalo linaweza likaleta kumcha Mungu ndani yako.
If you fear me,
Unapokuwa unanicha mimi,
you obey my instruction.
utakuwa unatii maagizo yangu.
Those who fear God,
Wale wanaokuwa wanamcha Mungu
they will obey God.
watamtii Mungu.
Amen.
Amen.
Now, when you obey God,
Unapokuwa unamtii Mungu,
so you are coming near God. Unakuja karibu na Mungu. To obey requires one thing.
Kutii kunahitaji kitu kimoja.
You cannot obey if you are not humble.
Hauwezi ukatii kama wewe sio mnyenyekevu.
Amen.
Amen.
You cannot obey while you are not humble.
Hauwezi ukatii kama wewe sio mnyenyekevu.
That's what the Bible says.
Hii ndio Biblia inasema.
When God gives you wisdom,
Mungu anapokuwa amekupa hekima,
people will come to see the product of wisdom in your life.
watu lazima watakuja kuona matunda ya hekima uliyopewa.
If you cannot be a Christocrat, you cannot be a child of God and you are stupid.
Kama wewe huwezi ukawa,
You cannot be a child of God. Come on.
hauwezi ukawa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, na wewe ni mpumbavu.
Mwana wa Mungu, and you are stupid. God, our Father, is not a stupid.
Mungu Baba yetu sio mpumbavu.
Amen. Our God is not a stupid.
Mungu wetu sio mpumbavu.
That's why he gave him wisdom.
Ndio maana alitupa hekima.
Hekima inaongea.
Wisdom speaks.
Hekima ni Mungu.
Wisdom is God.
Amen.
Amen.
Watu wangapi hawataki maneno ya busara?
How many people, they don't want the wisdom, words of wisdom?
Watu wakija kwako wataona nini?
When the people come to you, what will they see?
Hallelujah.
Amen.
The wisdom speaks.
Hekima inaongea.
There is nothing which can drive out stupidness in your life unless wisdom.
Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa ujinga ndani mwako. Lazima awe kuwa na ufahamu wa
Umekaa sana upate mume, unajua tumbo liko linakuuma kwa sababu una mume. Hey, zunguka zunguka na wewe angalau. Daktari amesema, that's from school, but the Bible does not allow that. That is stupidness.
Unazunguka unasema, oh, nataka nipate mume, I want to get a husband, but you should not follow that.
Msichana ambaye ni mjinga anabeba mimba
Again with,
wakati hajaolewa. Wakati anacheza mchezo ule, ajui kwamba anaweza kupata mimba. Unaona ujinga jinsi ulivyo. Akishapata hawezi kutoa hivi. Anakuwa wanaongea. Unaona ujinga unapofikisha mtu aliyekataa hekima. This king of Sheba wanted to see the wisdom.
kwa hiyo huyu malkia wa Sheba alikuwa anataka kuona hekima,
Because there was a king in Israel called King Solomon who was very wise and he had a good relationship with God.
kwa sababu kulikuwa na mfalme katika mji katika nchi ya Israel ambaye alikuwa anaitwa Solomon.
Israel,
Alikuwa na hekima sana na alikuwa anamcha Mungu. Kwa hiyo malkia alitaka kuona. Kwa hiyo unapokuwa una hekima,
you represent God.
unakuwa unamwakilisha Mungu,
You become a Christocrat.
unakuwa umekuwa Mkristokratia,
You have the kingdom governance inside you.
unakuwa una ufalme unaongoza ndani yako.
Una utawala wa ufalme wa Mungu ndani mwako. This queen was not poor.
Na huyu malkia hakuwa maskini.
When she decided to go, she carried precious stones, she carried gold, and a good number of people. She went to see the king.
Aliposikia sifa za Solomoni, akabeba vitu vya thamani, akabeba dhahabu, akabeba viungo na akabeba vitu vya thamani vingi.
She had also some problems.
Alikuwa pia na matatizo.
What was the problem?
Je, matatizo yalikuwa nini?
She had hard questions.
Alikuwa na maswali magumu.
Amen.
Amen.
She had money.
Alikuwa na pesa,
She collected stones, the precious stones,
alichukua dhahabu na mawe ya dhahabu, akaondoka na watu wengi, kundi kubwa,
and she went with a group of people. The gold to offer the king.
walienda kwenda kumtolea mfalme.
The gold to offer the king.
Walibeba dhahabu kwenda kumtolea mfalme.
All precious stones to offer the king.
Yale mawe yote ya thamani walienda kumtolea mfalme.
But the Bible says, when she reached there,
Biblia inasema alipofika mahali pale,
she was so surprised.
alishangaa sana.
She saw the wisdom of Solomon.
Akaona hekima ya mfalme
She offered everything she brought.
Akatoa kila kitu alichokuja nacho
And she asked the hard questions.
na akauliza maswali yake magumu,
And the king answered all the hard questions.
na mfalme akajibu maswali yake yote magumu.
Acha nikwambie kwamba kama huyu Malkia wa Sheba alikwenda kumuona Mfalme Suleiman,
Let me tell you, if this Sheba queen went to see Solomon,
amempelekea zawadi, kwa sababu mfalme hatuwezi kumuona bila vitu.
he brought with him some presents. Because you cannot go to see the king without anything.
Kwa sababu tunataka kumuona mfalme, kwa sababu tuna maswali hayana majibu, kwa sababu ya hekima ya Mungu
Because we want to see the king. Because we have unanswered questions. Because of the wisdom of God, which was inside Solomon,
iliyokuwa ndani ya Mfalme Suleiman, tutamletea sadaka na tutataka ajibu maswali yetu.
we brought the offering and we want him to answer the question.
Na alipofika kule, akatoa vitu alivyobeba na akauliza maswali yake magumu magumu.
And when he reached there, she presented what he carried and she answered her tough question.
Na Biblia inasema ya kwamba hakuna hata swali moja Suleiman alishindwa kujibu,
And the Bible says there's no question which the king did not answer.
kwa sababu Suleiman alikuwa na hekima ya Mungu.
Because Solomon had the wisdom of God.
Lakini asubuhi ya leo tunaye aliyemzidi Suleiman.
But we have the more than Solomon king.
Asubuhi ya leo tunaye zaidi ya Suleiman.
This morning we have someone who is more than Solomon.
Yule ni Yesu Kristo wa Nazareti.
This is Jesus Christ.
Maswala yako magumu uliyokuwa nayo, maswala yote magumu ambayo hauna majibu, Yesu Kristo anakwenda kukujibu.
All the difficult questions you have, all the questions you don't have the answers, Jesus is going to answer.
Acha nikwambie, acha kujiuliza itakuwaje,
Even if you ask yourself, how will it happen?
acha kujiuliza majibu yatakuwa namna gani, kwa sababu umeamua kutoka nyumbani kwako ukasema ninakwenda kumwona ambaye ni zaidi ya Suleiman,
Don't question yourself that how will it happen. Because you didn't come from home. You decided to come to see who is above Solomon.
hautarudi na swali bila majibu.
You will not go without an answer.
Aya, Jesus is more than King Solomon.
Yesu Kristo ni zaidi ya Mfalme Suleiman.
Hallelujah.
Amen.
You see what does the wisdom into the life of someone.
Unaona jinsi hekima inavyoweza kufanya kitu ndani ya maisha ya mtu.
The wisdom from God changed Solomon to be a Christocrat.
Hekima ya Mungu ilimbadilisha Suleiman akawa Mkristokratia.
Amen.
Amen.
He represented God.
Yeye alimwakilisha Mungu.
It is only God who can answer all our hard questions.
Ni Mungu pekee anaweza kujibu maswali yote tulionayo magumu.
Amen.
Amen.
Usiende machoni pa mfalme mikono mitupu.
Let not go before God empty handed.
Hata kama usema amen. Ukienda madhabahuni pa Bwana, mahali ambapo pana zaidi ya Suleiman, usiende mikono mitupu.
Amen.
Malkia alipofika akaona hekima mpaka kwenye nyumba aliyokuwa ameijenga.
When the queen went there, he saw even the house which was built by the king.
Hekima ya Mungu lazima ionekane hata kwenye manyumba yetu.
The wisdom of God must be seen even in our houses.
Watu wengi waliookoka wanafikiri kwamba kuokoka ni kwa mdomo tu. Kuokoka ni kupokea hekima ya Mungu ndani mwako, na unapopokea hekima ya Mungu umekuwa Christocrat, maana yake umembeba Mungu. Mungu ni wa utaratibu, Mungu ni wa ubora, Mungu anapendeza.
Amen. Yes.
Our God is God of excellence and the standards.
Mungu wetu ni Mungu wa ubora na viwango.
Amen.
Amen.
Hekima alipoiona akaona na nyumba aliyoijenga. Unajua, kama umeokoka lazima hekima ionekane nyumbani kwako, nyumbani kwako.
If you are born again, must be seen in your house. In your house.
Haijalishi ni mpangaji, haijalishi umejenga nyumba yako, haijalishi nyumba yako ina vyumba viwili, ina chumba kimoja, ina vyumba vitano, lakini hekima ya Mungu lazima ionekane hata kwenye nyumba unayoishi.
It doesn't matter if you are it doesn't matter if you are